Britain Got Talent. Hii ni show ambayo inaluka kwa siku kadhaa huko UK, London, kupitia ITV. Kuna TV moja inaitwa ITV huko kwao, ndipo hiki kipindi kinakuwa kinarushwa pale. Sasa hii platform imekuwa ni platform nzuri sana kwa watu ambao wana vipaji mbalimbali, vipaji vya kuimba, vipaji vya sarakasi, vipaji vya kucheza, yani kipaji chochote kile ambacho unahisi wewe una kipaji, yani mazingaombwe, yani kila kitu ambacho wewe unahisi hiki kitakuwa ni cha kipekee sana kwa jamii, ama pengine jamii na kifahamu lakini haikizingatii. Sasa pale ni sehemu ambayo unaweza kuonesha kipaji chako, lakini pia kunakuwa na judges mbalimbali na audience wa kutosha ili kutoa maoni lakini kuenjoy show. Sasa mmoja kati ya watu walioenda kushiriki katika show hiyo ni GETTO KIDS kutoka Uganda. Hawa ni watoto wadogo wanaoanzia umri wa miaka 5 mpaka umri wa miaka 15. Hawa ni watoto ambao wako chini ya usimamizi wa kituo cha kulelea watoto yatima. Na katika sehemu hiyo ya kulelea watoto yatima wanapatikana watoto 30. Kwa hiyo katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima pale Uganda wapo watoto 30 na wote wanalelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa watoto wanapatikana hapo, wanasomeshwa, wanavaa, wanaishi pale. Ni GETTO KIDS, nadhani tunawafahamu sana hawa watoto, wametrendi hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii sana kwa kucheza, na wanacheza kwa cartoons na nini, comedians zimo, lakini wanacheza kwa steps nzuri sana na wana ushirikiano mzuri sana. Sasa hawa GETTO KIDS wametokea Uganda, walifanikiwa kufika mpaka UK, London, katika show hiyo ambayo inaitwa Britain Got Talent. Zamani ilikuwa ni American Got Talent, sasa hizi ni Britain Got Talent. Hii ndo ambayo sasa hivi inaendeleza harakati za American Got Talent. Vijana kutoka Uganda wamefanya vizuri sana na wameonekana kupendwa na watu kutoka UK. Yaani kiukweli kabisa, the way walivyoanza show mambo yalikuwa mazuri sana. Shangwe zilikuwa ni nyingi sana. Walianza na nyimbo kutoka Afrika, midundo ya Kiafrika, lakini baadaye kuwavuta huko, yani walifanya mchanganyiko mbalimbali. Of course show ilikuwa poa sana. Kama hujapata nafasi ya kuangalia, basi unaweza kwenda kutembelea kwenye mitandao ya kijamii ya Britain Got Talent. Lakini kwa taarifa ambazo tunakupa ni kwamba walipokewa vizuri na sasa hivi wanaendelea tena na show, na huu ndo mwanzo mzuri sana wa kuendeleza kipaji kutoka Afrika. Lakini vile vile pia hawa wameonyesha jinsi gani ambavyo Afrika ina vipaji vingi sana ambavyo vilikuwa vijulikani na vimejificha, lakini sasa hivi Afrika inaendelea kutambulika zaidi ulimwenguni. Of course hiki ni kitu kizuri, lakini ni kutaarifu tu, kama huja subscribe unaweza kusubscribe pia kupitia EMP Digital ili kupata taarifa nyingine zaidi. Lakini sasa unaweza pia kucomment kuhusiana na hawa watoto GETTO KIDS, nini ambacho wewe kichwani mwako unakiwaza juu yao. Unaweza kuachia pia comment yako hapo upande wa comment, ni wa kwako huo. Yaani ruksa kabisa kucomment chochote kile ambacho unahisi kitakuwa sahihi sana. Asante sana na tukutane katika video nyingine.